Bunju Records.
Sasa Najma, yani kila siku mimi nakuhangaikia wewe yani.
Zako nishapenda, sitaki kuambiwa kusoni wanapenda.
Wewe jibu langu hutaki kunipa, sijui kwa nini yani.
Sasa unahangaika na nini? Akati kwamba sikutaki. Mtu kama hataki si unaachana naye, unalazimisha nini?
Ah, sasa Najma, yani mimi kila siku nakwambia neno moja tu, nakupenda yani. Yani mpaka imekuwa yani sio kwa watu wengine sijui.
Unanipenda?
Mimi nakupenda kweli yani, ndio maana mimi muda wote nahangaika na kufuata. Hii mara ngapi nakufuata? Hii mara karibia 6 yani, na bado sikati tamaa juu yako. Mimi nakupenda kweli yani.
Sasa nisikilize. Nakupa shati
Moja.
Unaona mtaa ulivyokuwa unaambia sasa. Ona wake nisikie kitu chochote kinachoendelea eti mmoja kumwambia mtu yoyote.
Hamna, yani mimi nakuahidi kwa sababu watu kujua, hatajua mtu wowote. Yaani zaidi yangu mimi na wewe. Yaani hata rafiki yangu wa karibu hatojua yani. Yaani ipo hivyo, mimi mradi tu nikubalie basi.
Chapa the Don.
Ah, vipi ndugu yangu?
Chapa kama chapa. Vipi lakini? Fresh.
Kama kawa, fresh.
Ah, mwanangu, huyu demu wako ni?
Ah, so demu wangu.
Dadangu unaitwa nani hapo?
Naitwa Najma.
Najma. Wow. Oh. Oh, Najma. Naweza kunigia dakika moja tu niongee nawe? Please, kama hutojali.
Sawa, mimi na muda wa kutosha.
Ah, wow. Mtoto Najma. Basi chapa. Sijui kama dakika moja. Fresh.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, ambazo GB hizo zitadumu ndani ya miezi 8. Yes, hayo ni mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia mbili tu na mbili nitaziandika hapo chini. 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na kama unataka kulipia bando lenyewe nitakuwekea hapo chini. Hakikisha jina natoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward muamala wako katika hizo namba nilizokutajia za Chris Bando. Chris Bando, bei kitonga.
Mwanangu Bazkani. Mtu wa maana kabisa.
Bawe acha mwanangu. Hamna mwanangu.
Eh,
Kuna muda ukifika na inabidi uvimbe.
kabisa.
Umeona stage unaofikia mimi sasa hivi hapa? Mapenzi hata kidogo unaumiza siwezi. Mimi sasa hivi mtu hapa nimeumiza wewe mapenzi. Nakupenda sasa hivi.
Mambo zenu?
Poa shemeji, karibu.
Asante. Bazinga, nilikuwa na maongezi na wewe. Kama hutojali unaweza ukanyanyuka tukaongea.
Hata hapa tunaweza kuongea. Nikakusikiliza.
Kama mwenyewe umeafiki niongea hapa sio mbaya. Bazinga, mbona nakupigia simu zangu nipokelee? Na hata SMS haujibu.
Kwa simu zangu salio sina.
Simu yako haina salio. Hata pia nikikupigia Bazinga.
Muda unakuwa mchache. Au kupokea simu zako.
Bazinga, mbona unanifanyia hivyo? Eh? Jua mimi nakupenda Bazinga. Au ulichokiamua ndo unakifikisha hivyo Bazinga?
Kwa tushaongea mara ngapi mimi na wewe? Au unataka turudie kila mtu asikie kwamba mimi nimekwambia nini? Bora napenda turudie mambo mara mbili, shida nini kwani wewe? Tushaongea tayari kama unanipenda mimi. Usi rafiki yangu yupo. Mpe raha ambayo unanipa mimi.
Yaani Bazinga, mimi nilale na wewe, after nje nilale na rafiki yako. Eh? Hivi ungekuwa ungeweza? Hata kama umenichoka Bazinga, ila sio kwa staili hiyo. Mimi kwa siwezi kulala na rafiki yako.
Si unanipenda mimi?
Hata kama nakupenda wewe, nisikilize nikwambie. Huko ulipofikia mimi kutembea na rafiki yako siwezi. Kama unitaki, sawa. Unaelewa eh?
Kama tunda vile. Tunda utakula utamu ukiisha unalitupa. Kwa sura gani?
Madam karibu.
Asante. Vipi?
Safi, naona leo umenikumbuka.
Ese nimekumbuka chali yangu. Mama mwingine vipi?
Wewe Mungu anasaidia tu. Niambie, leo nikuletee msosi gani leo?
Ese chali yangu sijisikii kula chochote yani. Yaani matumbo yako fulu.
Kwa hiyo ujisikie hata maji chochote?
Yaani leo sijisikii kula chochote yani.
Sasa hamna shida, karibu.
Asante, nimekuja jambo moja shida na wewe.
Naam, nakusikia.
Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, nimetokea kukupenda.
Madam. Yaani unipende mimi, wewe ni mke wa mtu ujue. Afu isitoshe mimi naye tunaheshimiana sana.
Ah, mke wa mtu kitu gani babu? Kwani hata ukiwa kimada kuna shida? Wewe utakuwa tu kimada changu. Alafu mimi nakuwa kama mshangazi, nakuwa tu nakulea.
Madam, kwa ninavyokuheshimu afu tuje kuishi maisha hayo. Kwa sio kweli.
Ah, mapigo yangu ya moyo aisee, yani hapa yanaenda fast kichizi yani. Mimi nimekupenda, yani nimekulavu. Kwa hiyo
Kwa madam leo utumii kinywaji chochote?
unatumia yale yale manamba yako eh?
Madam eh.
Okay. Vipi, unaweza ukacheki hiyo masimu yako hapo chapu yani?
Simu hii hapo madam.
Okay, angalia kwa simu yako kuna kitu nimekutumia.
Simu. Madam, hii hela yote ya nini?
Ile utanunua maji unywe eti.
Yaani madam maji 150,000.
Eh, utanunua maji unywe. Kwani una ni ajabu?
Hela nyingi madam.
Hiyo nimekupa tuzaidi, utanunua tu maji unywe. Alafu nilichokwambia sihitaji nisikie kwa mtu yoyote. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani nikija kusikia hata kwa mume wangu na kuua. Naomba iwe siri mimi na wewe.
Sawa, hamna shida.
Na kaniletee maji nini?
Maji ya moto baridi?
La hazizi, kwani na kunywaga maji gani kija hapa?
Basi hamna shida.
Haya poa.
Naona msichana unarudia saizi nyumbani kwangu. Unaweza kuniambia ulala wapi?
Ili ugundue nini?
Salma, naomba usinijibu ovyo. Unanielewa? Nyumbani jana hujalala. Shule huendi, una mwezi sasa hivi. Hivi Salma mdogo wangu umepatwa na kitu gani?
Una hakika sijafika shule?
Vijana mume vinakudanganya. Unajua vinakudanganya? Nisikilize nikwambie. Maswala kunirudia nyumbani kwangu asubuhi, unaondoka usiku unarudi asubuhi. Dada, hii sio nyumba yako. Unaelewa eh? Alafu kumbuka mimi nimekulia tangu mdogo. Kwa nitakachokisema ukifatishe. Sawa eh? Kama unajiona umekuwa ni huko nje, sio hapa. Unanielewa eh? We Salma. Yaani nyinyi mtoto, yaani nimemlea tangu mdogo. Sasa hivi anakuja ananijibu maneno kama hivi kweli jamani? Yaani mpaka anachoka jamani.
Oa mwanangu. Hizi wiki mbili ambazo hujaja hapa kazini hapa. Nilikuta kisanga mbaya nakwambia.
Kisanga tena?
Kuna ule mteja wangu mmoja hivi mshangazi fulani hivi wa Kichaga ule.
Nampata bwana yule.
Juzi ndo umekuja hapo umeletea noma kinoma. Yaani ile mimi namfuata vipi nimhudumie, nashangaa za kunitongoza, unajua zile.
Mwanangu bonge la bahati hilo. Yaani laiti kama ningelipata mimi. Mimi mwanangu singeuliza mara mbili. Yaani siulizi mara mbili.
Yaani muamala kaingiza kabisa kwenye simu 150,000. Sasa si mshahara wa mwezi tunapata hapa mjomba.
Aishi unakujali na nafsi yako unajua eh? Kwa mtu sumu.
Sasa mtu sumu au maneno ya wahenga. Wahenga wana maneno, misemo kibao. Oh, mkono wa mtupo ulambi huu hapa, usimtupo eh. Na ulamba hamna lolote.
Shida Gen Z imejifanya mmepinda. Ila wahenga wao wakasema, umeona? Bora nusu shari kuliko shari kamili.
Umeona sasa?
Sawa, anza akanitumia laki, je, mumewe akija kujua, afu yule ni mke wa mtu unajua?
Ni sawa anachozungumza kwa upande wa pili. Ila pia ukiangalia katika maisha yetu ambayo tunaishi hapa, tunahitaji sana hela ili kuendesha maisha yetu.
Kweli, lakini
Na kingine pia unaweza tu ukatumia ustaarabu ukamkubalia, lakini jaribu kuweka ile iwe siri. Yaani jaribu kuweka ile kitu kiwe kimefichika, yani usiweke hadharani mahusiano yako, mahusiano wewe na yeye.
Gen Z nyinyi mnapenda vitu slope. Ila umeshauri kitu cha maana sema. Ila nitaangalia, hamna noma.
Mwanangu. Yaani mwanangu mimi ningezipata mimi hivi. Ninapata bahati ya mshangazi kama huo. Nachukua hela tu, hata kama na demu wangu mimi nachukua hela tu.
Ila nitalifikiria hapo kwenye hela hapo ndo ataponishawishi mimi.
Fikiria tu mwanangu hela ile eh.
Vipi mteja ushamhudumia wewe?
Yule tayari bwana. Hapa nimeweka pesa tuko na subira vitoke, tupate kula tufanye usafi hapa tuondoke makeda. Time imeenda sana.
Hiyo kweli. Yaani mpaka vitoke vile. Mimi kwa nilale maana nimechoka mbaya.
Baridi mwanangu ya. Kusikilizia hapa.
Alafu bebe yangu, mbona siku hizi nipigia simu zangu upokei, meseji zangu ujibu, kwa nini?
Amna, unajua bibi yangu sasa hivi simu yangu ina shida ya beti.
Sawa, alafu mimi ile siku nilirudi nyumbani nimegombana na dada. Sawa, eh? Alafu ananiambia kwa nini silali nyumbani.
Maana dada yako nishamzoea tayari. Kila siku vibweka, kila siku vibweka. Mpaka ashazoeka tayari. Sasa usimwambie ukweli tu kwamba shule hutaki.
Lakini mimi naogopa kumwambia mimi sitaki shule.
Shule umesoma ngapi shule? Hadi leo wako wapi? Inabidi muda ukifika tu umwambie ukweli. Shule sitaki basi. Nafurahi tu mimi na wewe. Au unaonaje mpenzi wangu? Nakupenda.
Sawa, nakupenda pia.
Salma wapi wewe?
Yaani wewe hata namuwa yuko mgonjwa.
Nani dada yako tena anaumwa?
Bora tange kwa dada yangu.
Nani tena?
Najma.
Najma huyu mgeni mgeni huyu.
Najma huyu?
Unajua yule mpenzi wangu jua yule.
Mimi kwa sijui.
Kwa hiyo yupo hospitali sasa hivi?
Yupo hivi mbele.
Basi hapa nilikuwa naelekea restaurant ila hamna noma, ngoja tuongozane huko huko tukamwangalie mgonjwa.
Tuwai.
Basi tufanye hivyo.
Karibu sana.
Asante sana dokta.
Najma ni nani yako?
Najma mimi ni mpenzi wangu.
Aha, sawa. Alipata tatizo dogo la kuzimia, lakini changamoto hiyo imetokana na mimba changa. Ana mimba ya miezi 2.
Najma na mimba?
Ndiyo ana mimba, na pia tutampatia dawa ambazo ataweza kutumia ndani ya mwezi mmoja, na gharama zake ni 185,000 tu.
Kwa hiyo 185,000 dokta, inabidi nilipie saa hizi au nikaitafute afu ndo nilete?
Aha, ni sawa pia. Kwa hiyo gharama zake utalipia pamoja na za mgonjwa kukaa hapo hospitali.
Kwa ndo 180,000.
185,000.
Nashukuru dokta.
Asante.
ये दास्तां मैं कारवां, मंजिल हो तुम, जाता जहां को हर रास्ता तुमसे जुड़ा जो दिल जरा संभल के, दर्द का वो सारा कोहरा छन गया दुनिया तुमसे।
जुड़ा जो दिल जरा संभल के, दर्द का वो सारा कोहरा छन गया दुनिया।
Oi, kicha wangu vipi hapo mwanangu?
Habari madam.
Afleshi vipi?
Ah, safi tu madam.
Zama wapi hapo kasi yani jiji?
Ah, madam nipo hivi, ila madam
Eh.
hapa nimekutafuta nilikuwa nina shida.
Shida gani tena?
Ah, si ulikuwa na muda tunaweza tukaonana madam?
Oi, mimi na wewe mwanangu, mimi na wewe damu damu yani. Ukiwa na shida unaniambia, maana shida hiyo ni nafasi ya wapi tena babu?
Ah, basi madam hapa, si nikutumie location tukutane maana hapa nipo barabarani.
Eh. Nitumie location hiyo chapo hapo babu nifike.
Ah, nikutumie?
Eh, tuma hiyo ma location chapo.
Ah, basi nakutumia sasa hivi madam.
Haya mwanangu.
Ah, nashukuru sana madam.
Fresh yani.
Nakutumia sasa hivi yani.
Oh, usijali mwanangu.
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, ambazo GB hizo zitadumu ndani ya miezi 8. Yes, hayo ni mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, ila mimi nitakutajia mbili tu na mbili nitaziandika hapo chini. 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na kama unataka kulipia bando lenyewe nitakuwekea hapo chini. Hakikisha jina natoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward muamala wako katika hizo namba nilizokutajia za Chris Bando. Chris Bando, bei kitonga.
Si unajua sili silali bila ya wewe, sipopona mwenzako naumia, na kwenye moyo peke yako naishi